Bendera mbili ambazo zimepandishwa hapa mbele ya kituo kikubwa kabisa cha mikutano nchini Qatar katika mji mkuu Doha. Moja bendera ya mwenyeji Qatar na pili bendera ya Umoja wa Mataifa. Bendera hizi ni kuashiria kuelekea kuanza kwa mkutano wa tano wa Umoja wa Mataifa wa nchi zenye maendeleo duni zaidi duniani. Mkutano huu kwa kifupi ukifahamika kama LDC5. Umoja wa Mataifa, nchi zenyewe zenye maendeleo duni yaani LDCs, wakuu wa nchi na serikali, washirika wa maendeleo, sekta binafsi, mashirika ya kiraia, wabunge na vijana watakutana hapa pamoja ili kukubaliana ubia, ahadi, ubunifu na mipango katika jitihada za kufikia malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Na wengi wao tayari wamewasili hapa. Mkutano wa mwaka huu unafanyika kuanzia Jumapili hii tarehe 5 hadi tarehe 9 ya mwezi huu wa Machi mwaka 2023, na ni katika kumbi hizi hapa katika kituo cha mikutano cha Qatar ambapo vikao, mijadala vitafanyika, na katika mkutano huu ambao hufanyika kila baada ya miaka 10, ingawa safari hii ulichelewa kutokana na janga la COVID-19. Ingawa wazo lilianza miaka ya 1960, orodha ya nchi zenye maendeleo duni duniani iliwekwa wazi mwaka 1971 kupitia katika azimio la Umoja wa Mataifa. Jitihada zimefanyika, lakini ukweli mchungu ni kuwa kutoka idadi ya awali ya nchi 25, nyingi katika orodha hiyo zimekwama humo humo na hata zimeongezeka kufikia 46. Umoja wa Mataifa unaeleza kuwa zaidi kuliko nchi zingine, nchi zenye maendeleo duni ziko katika hatari ya kutopea zaidi katika umaskini na kusalia katika hali hiyo duni ya maendeleo. Pia wako hatarini kwa majanga ya kiuchumi ya nje, majanga ya asili na yanayosababishwa na wanadamu wenyewe, magonjwa ya kuambukiza na mabadiliko ya tabia nchi. Madeni ni tatizo kubwa kwa LDC zote, na 4 kati ya 46 tayari ziko katika hali ya kushindwa kulipa madeni na 16 ziko katika hatari ya kutumbukia kwenye chungu hicho cha shubiri ya kushindwa kulipa madeni. Na kwa msingi wa hayo yote, jumuiya ya kimataifa inahitaji kuzitupia jicho la karibu kabisa nchi hizi zenye maendeleo duni. Ndio maana mkutano huu ni muhimu kabisa. Kutoka hapa katika mji mkuu wa Qatar, Doha, Arnold Kayanda, UNNews, Kiswahili.